Mchangani yalijaa, mali zikajaa, wenye bidhaa ya mchele, sukari, unga zilijaa. Tulikopa, tufanya kila hila, tukafanya biashara. That is empowerment. That is empowerment. Kwa hivyo when we talk about empowerment, we talk about huyu mtu umsaidie mtu, si kwa sababu kwamba yeye you are this is mimi ni ACT, nimsaidie juzi ACT mwenzangu awe ni empower, wakati hana uwezo to be empowered. Sisi tunasema kwamba kwa mfano huyu mfanya biashara Babu Duni ana restaurant yake, leo miaka 5 kadumaa, restaurant haiendi vizuri, lakini experience anayo, uelewa anayo, tumpe fedha Babu Duni tu upgrade restaurant yake. Sasa hivi baada ya kuuza supu ya magoti auze chips, mayai, zege na mambo mengine. Huyu ana produce kwenye kiwanda, anatoa chakula cha kuku kwa siku, anatoa pakiti 30. Hana, tumpe mashine kubwa zaidi na mtaji ili akuze biashara yake. That's what we think we can empower our people. Lakini hatukatai foreign investments, lakini kwanza we have to uplift the standards of our people from lower class to middle class. And you don't need a lot of money. Unahitaji pesa kidogo, mipango mizuri, watu wako within a short time Wazanzibari usha uplift kutoka lower level to middle class bila shida yote. Kwa hivyo jamani, huo ni mfano, na kwa mfano hai. Na mfano mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa na miliki baskeli tu. Mamangu alininunulia, akaenda chuma karafuu, akapata shilingi 700, akanunulia karafuu ya rali, akanunulia baskeli ya rali kwa sababu nilipasi. Similiki kitu chochote kile. Lakini within 1 year nikaanza kumiliki pikipiki trial Honda mpya kutoka Japan. Wakati hiyo the whole Honda bei yake ni shilingi 7,000. After 3 years tunamiliki sisi 3 pickups. After 5 years tunamiliki 5 trucks za kuchukua mchanga. After 10 years tunamiliki mashine za mbao, za cha mbao. Yote haya we were empowered. Not financially, lakini tulipewa kila fursa ya kufanya biashara. Na ikija kazi contract, unapewa kwanza wazawa kwanza. Tunapewa kazi si wazawa, ndio tukaya juu. Lakini leo kwa kila kazi atapewa Mchina. Wazawa hapo hiyo kazi, they'll never come up. Kwa hivyo jamani, hayo ndio masuala yenyewe. Sasa basi, masuala haya ya uchumi ni masuala muhimu sana, kwamba leo hapa tunazungumza masuala ya rule of law, transparency, accountability na mambo mengine yote hayo. Lakini yote hayo unaweza ukaweka katika makaratasi tu. Nani ana manage haya? Is he a manager or a damager? There's a difference between a manager and damager. Rule of law, masheria yametungwa, kitu kipo, lakini havifuatwi. Iko havifuatwi, you don't have a manager, you have a damager. You will not move anywhere. Na wasema wenyewe pale, rule of law au rule by law. There's a big difference. Kwa hivyo lazima tuyajue hayo, na naamini kwamba tunaweza kufanya kazi vizuri, tukapata manager mzuri, akamanage mambo haya vizuri, akaadminister vizuri, hakuna shida. Lakini tunasema haya accountability, transparency, sawa, lakini kwa huyo mtu, huyo mtawala hashughulikii hayo, hayawi. Au sio jamani? Ndio maana sisi tukasema tunataka change, tunataka change ya mtawala.
Sawa? Nasema tena kwamba demokrasia, uchumi na soko huru na ajira, yote haya yategemea mtawala. Sisi na Maalim Seif tulipanga mpango mzuri sana hapa. Tulifanya hesabu hapa Zanzibar, watu wangapi hawana kazi? Watu wangapi wa Zanzibar wakati wa population ilikuwa 1.3 tu. Watu ambao hawana kazi informal sector walikuwa 400,000. Sisi tulitaka mifumo ya wafanyakazi 900,000 watakuwa katika nchi hii. Bandari tu peke yake ikitaka fanya kazi 9,000. Bandari tu. Sasa tukasema watu 400,000 tunao, au wengine hawa tutaimport kutoka nje. Dubai population watu 300,000, lakini wanaishi pale ni watu 3,800,000. Kwa hivyo tutatumia wafanyakazi wa nje hao waingize fedha katika nchi yetu. Kwa hivyo Zanzibar ina uwezo wa kuajiri watu wote hawana kazi hapa na wengine wakaja kufanya kazi hapa. Ndio lengo letu, na tulikuwa na mahesabu kamili na mpango kamili wa kufanya hivyo. Sasa basi sisi tunasema kwamba Maalim Seif hatuwezi kumsahau. Maalim Seif hatuwezi kumsahau, tutaendelea kumkumbuka milele na milele. Na ndio madhumuni ya jukwaa hili. Jukwaa hili si jukwaa la kufanya siasa. Hapa hatutaki siasa. Nataka niwalaumu wenzangu. Jukwaa hili tunaalika watu mbalimbali kutoka vyama mbalimbali. Inatakiwa mujifundishe tolerance. Nini? Tolerance. Bwana Mbeto kaja hapa anazungumza, wewe uko unaumia, unakereketeka tumboni, unapiga kelele, unazomea. Give him opportunity azungumze, amwage vitu. Sawa? Wewe jifundishe kuwa mstahimilivu. Msifikiri nyie GNU ni kitu rahisi. Hii GNU si kitu rahisi. Katika cabinet yuko Mheshimiwa Omar Nassor Mazrui, kule yuko VP1. Walobaki wote ndani yule ni CCM watupu, au sio? Kama huna tolerance, kila siku mta walk out katika vikao. Lazima mna tolerance. Hawa wageni tunawaalika wakija hapa wakizungumza, tuwaachie wazungumze kwa uhuru, tuvumilie, tustahamili. And this is the motto of this hii foundation. Tujifundishe kwamba sisi foundation hii, kila mtu akija hapa atakuwa na kuzungumza, awe free, transparent, na tusifanye ukakasi, tusimuudhi, tumwache azungumze. Otherwise mara pili akialikwa haji tena hapa. Sema watu wenyewe hawana stahamala, kwenda kule kuzungumza waanza kuzomea. Acheni mambo hayo. Foundation hapa ni kwa ajili ya kutatua matatizo yote katika nchi hii. Watu wote, mtu ana joto lake huko aje litolea hapa. Mheshimiwa Mbeto ana joto lake kaja kalitolea hapa. Kwa hiyo mwachieni, msimvuruge, azungumze kwa uwazi na kwa uhuru kabisa. Na kuombeni sana hilo. Kwa hivyo foundation yetu hii tumeijenga, Maalim Seif Foundation, kufanya kazi nzito sana. Na kwa nini? Na sababu ya kumwenzi Maalim Seif. Maalim Seif alikuwa kiongozi wa mfano. Maalim Seif muda wote tunayapenda mawazo yake, maelekezo yake, tabia yake, maoni yake, wasia wake, uongozi wake, historia yake.
Sifa zake za uongozi, his leadership, imetuweka hapa kutengeneza foundation hii. And the last but not the least, unfinished business ya Maalim Seif. That's why we are here. Ndio maana tuko hapa. Kwa hivyo naomba kwamba mtuelewe kwamba kwa nini tunaimarisha Maalim Seif Foundation, kwa sababu alikuwa ni kiongozi mwenye sifa zote hizo. Anastahili kukumbukwa, lakini tuna kila sababu ya kufanya makongamano haya na mengineyo. Tutajenga mpaka chuo cha leadership, Maalim Seif Sharif Institute of Leadership. Tutajenga, Mungu mkubwa, ili vijana wasome uongozi. Sijui mpo jamani? Kwa hivyo mimi leo nimesema mengi, nilikuwa sitaki kusema mengi, lakini yanajibiwa na kwa kweli tunashukuru sana. Ndugu zangu washiriki, huu ni mkutano wetu wa 4 tangu tuanzishe jukwaa hili la Maalim Seif. Na kwa kweli kama mnavyoona mada zilikuwa moto moto. Siku moja, mbili, tatu hazitoshi kwa mada hizi. Lakini la kushukuru kwamba tumeweza kukaa na tukajadili. Siku zipo, tuombe hai tu, basi inshallah tutaweza kukaa na tutaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini democracy and free market economies can exist independently. They often reinforce each other, contributing to a more prosperous and equitable society. Sisi tunasema kwamba Maalim Seif aliamini kwamba Wazanzibari wana uwezo, Wazanzibari wanaweza. Maalim Seif aliamini kwamba Wazanzibari wana uwezo na wanaweza kuijenga Zanzibar yao. Maalim Seif, wakati tuna discuss habari ya hali ya uchumi wa nchi hii na hali ya ufukara uliokithiri kwa Wazanzibari, tukasema kwamba Zanzibar watu wote hali zao ni za chini, tuwafumue fumue, tuwapandishe wafike katika uchumi wa kati, middle class. Zanzibar hakuna middle class, and this is the problem. Ndio maskini uliotuzonga hapa. Middle class ni mwananchi ambaye kwamba aidha akafanya kazi ya serikali au akafanya kazi binafsi, anaweza akajilipia matibabu yake, akalipia wanaye kusoma shule au skuli, akaweza kupata chakula milo mitatu kwa siku bila matatizo yote. Ni middle class. Sasa ikiwa Wazanzibari wengi hawatimizi milo mitatu, Maalim Seif hili jambo lilimkereketa sana. Wazanzibari wengi hawana uwezo wa kusomesha watoto wao elimu ya quality yenye sifa. Wazanzibari wengi hawawezi kuwafanyia tiba, kupatia tiba familia zao. Hili Maalim Seif kafa linamkereketa. Kwa hivyo kazi kubwa ilikuwa ni ku-uplift life zao kutoka chini kuja middle class. Wala si kumfanya mtu awe tajiri wa kupata Mercedes Benz, hapana, lakini aweze kutimiza milio yake mitatu, aweze kukaa kwenye decent house, ana makazi mazuri, ana shelter nzuri, wanao wanasoma vizuri, wanakula vizuri na wanatibiwa wanapotokea maradhi. Hayo ndio mambo ambayo kwa sisi tukiyapigania na mpaka leo tutapigania hayo hayo. Mimi sipendi kutoa mifano bwana mmoja, mtu mmoja, siku moja. Nitoe mfano hai na nitaanza na mimi. Mwaka 84 Mimi nilikuwa na umri wa miaka 24. Mwaka 84 waliingia madarakani hapa. Aliingia Sheikh Ali Hassan Mwinyi, waziri kiongozi akawa Maalim Seif Sharif Hamad. Mimi kijana nimemaliza chuo mwaka 81. Mwaka nimemaliza chuo, sio uko chuoni huko kama paka, watoto wa paka. Unajua watoto wa paka? Paka zamani hapo sisi akashazaa watoto wale, majirani wanakuja kuchagua, wangu huyu, wangu huyu, wangu huyu, anachukua. Paka akimaliza ataje kunyonyesha, aningine machuchu wa kunyonya hakuna. Wote paka ashachukuliwa. Na sisi tumemaliza chuo, kem kem kaja kachukua wanne. Vile vidogo vidogo kachukua sita. Kila ministry inakuja inachukua watu. Darasani tuko watu 24, tushagaiwa kabla hajamaliza. Kwa hivyo ilikuwa hakuna shida ya kazi. Kazi ilikuwepo, tukinyang'anyiwa. Mie tu niligoma, nikasema sitaki kuajiriwa, sitaki kazi. Nilikuwa na rafiki yangu mie tukaa pacha tangu form 1 mpaka tumefika hapo. Nitamtaja ni Suma, Mahmud Suma, rafiki yangu. Kaa nyumbani nikamwambia, mimi bwana, mkataba sikujaza na huko hospitali sikuenda kwenda kufanya vipimo. Hukwenda we? Mimi nimekwenda. Ananiambia kama mimi sendi. Mimi nitaka na fadha wangu hapa, baba yangu ana miradi yake, naona haiendi kitaalamu, bora nikae nimsaidie tujenge kampuni yetu. Naye akaniambia na mie kesho siendi kazini. Siku ya pili mama yake kanijia shangani kule, anaambia mtafungwa, nyinyi mmesomeshwa, alafu hamtaki kufanya kazi, mwanangu ushamharibu wewe, mtoto mbaya sana wewe. Basi lakini mimi nimegoma kufanya kazi serikalini na Mahmudu kagoma kufanya kazi serikalini. Tukafanya kazi yetu binafsi. Tumekwenda mwaka 84, ameingia Maalim Seif, ameingia na Sheikh Ali. Sheikh Ali na Maalim Seif sisi hawakutugaia hata pesa mbili. Jambo la kwanza, just alitangaza tu kuanzia leo kila Mzanzibari pasipoti yake apewe mwenyewe, hakuna pasipoti kuwekwa hapo migration. Na kila Mzanzibari lazima ape pasipoti ya kusafiria. Mimi nishamaliza, nimo katika biashara, nataka pasipoti buku sipewi, nishika migration kwa Masauni huko mpaka nishachoka. Miaka ile nishaliwa 20,000, miaka ile pesa nyingi sana hizo. Pasipoti sijaipata. Baada ya tangazo lile, baada ya siku 4 mimi nina pasipoti mpya inang'ara ya buku. They didn't give us any money. No. Walitupa opportunities. Wakatuambia kila mmoja fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah. Nendeni magharibi mashariki mfanye biashara. Nendeni msikae hapa. Mungu akuondokea, mtume kauombea. Tukachakarika. Maduka yote kuanzia Mlandege mpaka huko Shangani kote huku. Chenza kangaja, sidiria za kufuma, mahafa ya mifuko ya unga, hakuna kinachouzwa. Makawa, funika kombe bwana haramu apite, hakuna chochote. Mote mule mtupu mule. Hamna kitu. Jamaa amesahau. Hakuna Suma hapa, hakuna Muzamil, hakuna Mazrui, hakuna chochote hapa. Watu wote sawa, hatuna hatunani. Jamani, mnanielewa? Bekari kule ilikuwa mifuko ya unga ndio inatolewa unga ukafanya mkate boflo. Boflo kuna Foland.
Mbatata kuna foleni, vitunguu kuna foleni. Nyie mmesahau. Nakumbuka Mzee Mwinyi na Maalim Seif hawakuwa na pesa, wala sisi hawakutupa pesa. Walitupa facilities, walitupa freedom, uhuru wa kufanya biashara. Akasema Mzee Mwinyi, jamani nyinyi pesa yenyewe mnazo nyumbani, hizo dola hizo msikae nazo, ruksa, leteni mfungue account benki. Mtaibiwa nyumbani, ekeni pesa benki. Kila mmoja pesa tunazo, ni dola 1000, 5000, 10,000 anazo, lakini pesa akapeleka benki atapona. Kila mtu hendi. Mimi asubuhi nikaenda PBZ pale, na mkuta Chwaya ndio yeye foreign department kaka pale na mabuku yake. Nilipoingia kwanza nikajuta, lo, nakuja mwenye polisi. Nikaingia pale nikasema mimi nina pesa. Una kiasi gani? Na dola 6,000 hizi na pound 1,500. Hazilete, zikahesabiwa, zikachekiwa, nikafunguliwa account. Mtu wa mwanzo mie, account yangu sisahau, 192501 ndo account yangu ilifunguliwa ya foreign. Kutoka nje pale jamaa akanijia kutwa, kaja na Sor Calypso, kaja sijui nani, wanauliza hujahojiwa, hujapeleka polisi? Nikamwambia no, nimepokewa, pesa zimewekwa na kwa kitabu hichi hapa, na ninaomba pesa nipatayo ndio nikapeleka benki, na nitakaposafiri pesa yangu yote nitapewa na nitapewa hifadhi, mtu asije pesa akanyang'anya, si airport, popote pale. Kwa hivyo sisi hatukupewa pesa, tulipewa facilities. Basi nikasafiri mimi nikaanza Dubai 1984 tarehe 27 August. Nikaenda na ndege na pesa vyangu zangu Dubai, na passport yangu iligongwa. Hold of this passport, anachukua kiasi kadha. Na passport ninayo na muhuri nitakuonyesha. Tukaenda Dubai, tukafanya biashara, tukapakia mizigo. Hatuna pesa. Mimi dola 6,000, Suma dola 5,000, Golo dola 4,000. Ndio tulivyoanza. Tukafanya biashara, tuliwezeshwa only in facility, sio pesa, hatukupewa pesa. Lakini tuliwezeshwa. Baada ya miaka 5 maduka yalijaa, ya Hurmuzi yalijaa, Shangani yalijaa, Mlandege yalijaa.